Halo halo, mpenzi mtazamaji wa Maskani na MWALUSE, hii ni runinga ya MWALUSE TV na leo hii ninaye Mwadime ambaye mchanganuzi wa masuala ya soka hapa nchini na pia kimataifa. Basi bila kupoteza muda, tuanze moja kwa moja tuelekee kule Uingereza ambapo ligi kuu hapo jana imepigwa na inazidi kupigwa. Tuambie tu jana matokeo yalikuwa vipi, kakangu Mwadime, kwa mpenzi wa soka hapa nje?
Naam, nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa MWALUSE TV. Ni kwa majina bado jina langu halijabadilika, ni lile lile Livingstone Mwadime, mchanganuzi wa soka nchini Kenya na hata ughaibuni.
Ndio.
Hii weekend hii si weekend, jana na juzi kumeweza kuwa na mechi kadha wa kadha za ligi kuu Uingereza, wakati ambapo mwana Manchester United akipigwa magoli 4 bila jibu, alafu mwana Arsenal jana akaanza kumnyorosha Chelsea ikiwa nyumbani magoli 4-2.
Ndio.
Manchester City hivyo vile vile wakaanza kumpiga mwana Brighton magoli 3 bila jibu. Huku Newcastle wakaweza kushinda goli 1 bila jibu dhidi ya Wolverhampton.
Na ushindani huo kwa shabiki ambao unajua mashabiki wengi wa soka za Uingereza kwa hapa Kenya, utawaambia nini? Kwa mfano shabiki wa Man U, shabiki wa Chelsea, shabiki wa Liverpool, watarajia nini mwisho wa msimu?
Na kusema kweli kama nilivyokuambia kuwa msimu huu mahali unavyoelekea kwa sasa, farasi wamekuwa ni wawili, mwana Manchester City na mwana Liverpool, ambapo kwa sasa wameachana na alama moja tu peke yake, ambapo ukiteleza tu hivi unapita.
Ndio wame Jedwali.
Kwa sasa kuhusiana na ligi, mimi naona Liverpool inaipatia upato mkubwa sana kuchukua ubingwa kwa sababu wao kwa sasa hivi najua hawachezi na mtu. Mwana Manchester City kuna venye anasuasua wakati mwingine, wewe naona anaweza teleza kibahati mbaya kwa sababu ni alama tu moja. Sasa ukishapoteza tu kidogo hivi yako imeishia hapo.
Ambayo imesalia.
Hapo kwa nafasi ya nne bora, Chelsea, Arsenal, Manchester United, Tottenham na West Ham. Pia ni shindano lingine gumu sana limeweza kuibukia hapo, wakati ambapo Tottenham kwa sasa ameshikilia nafasi ya nne baada ya Chelsea ako na nafasi ya tatu na alama 62. Tottenham alama ya nafasi ya nne na alama 57 sawia na Arsenal, wameweza kutofautishwa na upungufu wa magoli. Alafu mwana Manchester United anakuja hapo nambari 6 na alama 54 akifuata unyo kwa unyo na mwana West Ham, ambapo hao wote wanang'ang'ania kufikia ile nne bora kuweza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa sasa bado inazidi kuwa gumu.
Hivyo hivyo ati sio?
Alafu kumbuke pia Arsenal hajacheza na mwana Manchester United, hajacheza na mwana West Ham, hajacheza na mwana Tottenham Hotspur, na wote wanang'ang'ania nafasi huko juu.
Yao yako kwanza kwanza.
Mwana Manchester United hajacheza na mwana Chelsea, hajacheza na huyu mwana Arsenal, ambao bado wote wanang'ang'ania nafasi hapo juu. Ushaona? So ni kitu bado, yani ligi huko juu tayari huko juu hajajua mshindi ni nani, lakini tushajua nani ambaye anaweza shinda ni timu mbili.
Tushajua. Eh. Kwa hizo timu mbili.
Kwa nafasi ya nne bora, nafasi ya tatu tuko naye ambaye labda naye akiteleza pia anaweza mwana Chelsea.
Tayari. Huyu ni mwana Chelsea huyu.
Kwa sasa naweza mpeza asilimia kama 80 yeye ashaingia.
Ndio nafasi tano. Namba 3.
Sasa hapo nambari ya 4 ambapo ni mwana Manchester United, Arsenal, West Ham na Tottenham Hotspur. Ni timu ngapi? Nne.
4 1.
Nafasi ni ngapi?
Kwa hivyo sasa wewe unajua wewe ni shabiki sugu wa timu ya Arsenal.
Moja. Kwa Arsenal, naam.
Timu yako unaionaje? Huwezi kuja nambari pengine piku wana chase the Blues. Huoni kama anaweza piku?
Kufikia nambari 3 ni wakati labda Chelsea ateleze, ambapo sasa akiteleza kama mechi mbili, kwa sababu kwa sasa ameacha Arsenal na pointi 5.
Lazima afanye nini? Akiteleza kama ngapi hivi? Apoteze kama mechi ngapi? Tano muhimu.
Akipoteza mechi mbili,
Bas.
akipoteza mechi mbili, mechi tatu, kwa tuache kitu mechi tatu, kwa sababu kuna mechi moja mkononi, hajacheza, amecheza mechi 31, hajacheza mechi 32 kama Arsenal na kina West na Tottenham na hizo timu zingine. Akipoteza mechi tatu, kwa hizo mechi 7 ambazo zimesalia, Arsenal atampiku, ataenda juu yake, ataenda nafasi ya 3.
Ndio. Atakuja namba atakuwa namba tatu bora.
Na labda Tottenham pia atakuwa nafasi ya 4 kwa sababu unajua hizo ni timu pia zinapelekana mbio. Naam.
Shabiki wa timu hizo za ughaibuni ambaye pengine kwa sasa alikuwa anashabikia Chelsea, Arsenal na Manchester United. Sasa hivi unaposema kwamba farasi hizi ni mbili.
Farasi za kuchukua ligi ni mbili.
Ni mbili. Kwa sasa shabiki wa hapa Kenya ambaye anafuatilia timu hizo unamwambia nini? Maana yake alikuwa anafuatilia hizo timu ambazo ziko chini, ambazo haziko na mojawapo wa hizo farasi mbili. Afanye nini sasa hivi?
Kwa sasa itabidi angalie chenye labda timu yake inawania kufikia sasa, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna teams na ambazo zinawania ligi kwa sasa ni hizo mbili, Manchester City na Liverpool.
Ndio muhimu.
Timu ambazo zinawania nafasi 4 bora, Tottenham, Arsenal, Manchester United, West Ham na Chelsea. Japokuwa Chelsea yeye ashajichukulia nafasi kwa sasa kwa asilimia angalau 80.
80 hivi.
Hajachukua kabisa, lakini angalau 80 ako ndani, ushaona.
Ndio.
Naam, so kama timu yako ni Arsenal, sasa hii tuombeane, kama mimi tuzidi kutia dua tukaze kufuzu, tukaze
Kama wewe.
Kwa nne bora.
Tukaweza kuingia nne bora, tukaweza kucheza mechi ya ligi ya mabingwa msimu ujao ambayo tumekawia sana before tucheze.
Ndio hivyo. Kwa kweli.
Naam.
Nilikuwa nazungumza naye mchanganuzi wa masuala ya spoti ya hapa nchini na vile vile ughaibuni ambaye ni Johnson ama Livingstone Mwadime kunradhi, ambaye amekuwa akichangalia mechi na jedwali ilivyosimama katika timu za ughaibuni hususan Uingereza kule, akituambia kwamba farasi hizi ni wawili tu, namzungumzia mwana Liverpool na hao wawili tu ndio wanaona kwamba hao wanabeba kombe la Uingereza.
Mwana Manchester City.
Sisemi kitu. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Pengine kama una ziada tutaka kuambia mtazamaji kipo chochote kabla sijakata.
Sina.
Basi kufikia hapo sina la ziada, ila nikutia nukta katika mazungumzo yetu ya Maskani MWALUSE. Hadi siku nyingine, jina langu ni MWALUSE Meshak. Kwa heri.